Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Pacome mechi iliyopita dhidi ya Ahly yeye ndo ambaye alirejesha lile goli. Mechi hii pia iliyoisha dhidi ya CR Belouizdad nayo imechangia, Pacome amechangia kiasi kikubwa Yanga kupata mabao. Unafikiri sasa Ahly wana taswira gani zaidi kuweza kumdhibiti mtu kama huyo Pacome, lakini na wachezaji wengine ambao ni hatari kama kina Stephane Aziz Ki?
Yeah, mpango kazi wa mwalimu wote wa mpira wa miguu ni maeneo mawili, sio? Uimara wa mpinzani wako, kwa maana ile strength of your opponent, lakini madhaifu ya mpinzani wako, weakness of your opponent. Yani hiyo ndo ilivyo. Kwa sababu umeuliza swali ambalo laelezea uimara wa Young Africans na Ahly adili vipi na uimara wa Young Africans. Kwanza, timu ya kiwango kama cha Ahly wanacheza kwa principles zote. Wanaugawa uwanja katika maeneo yale matatu katika ufanisi. Eneo lao la kujilinda defense, eneo lao la midfield kiungo, na eneo lao la ushambuliaji, eneo la forward. Kwa hiyo wanafahamu Young Africans yuko threat wapi, ana hatari wapi. Hawataangalia hatari ya Young Africans kupitia tu Pacome. Nani anamfanya Pacome ang'ae? Unajua Pacome anaweza akawa anafanya mabalaa makubwa kwenye hizi mechi, lakini ukimtazama tu Pacome peke yake you don't see the whole game. Hutaona mechi nzima. Lazima umwangalie Pacome hizi movement anazozifanya, nani ni adjacent, yani nani ni wale mbadala ambao wanasababisha movement ya Pacome iende. Sasa Pacome atakuja kwenye gap la watu wanne, hataweza kutoka wote, itabidi ugonge wall pass pale kwa Azizi, weka kwenye njia mimi nitembee. Kwa hiyo zuia kwanza hawa ambao watamfanya Pacome ang'are, utakuwa umezuia system ya Pacome kutokufanya kazi. Pacome atadribble, atakutana na Max, itabidi acheze 1-2, safari iendelee, si ndio? Zuia movement za aina hiyo, si ndio? Kwa hiyo utaona zile channel ambazo zinamfanya pia wakati mwingine Pacome awe better ni pamoja na ubora wa players wengine. Yaani huwezi ukamzungumzia tu Pacome anapata zile chance anatembea, kwa sababu tayari wana work out kwenye plan yao. Kuanza kuangalia uimara wa timu ni yule video analyst, mtaalamu wa uchambuzi wa videos za wapinzani. Na benchi la ufundi la Ahly ni kubwa, la watu zaidi ya 15 wanafanya kazi ile. Kwa hiyo hawamzungumzi tu Pacome, wanazungumza system nzima ya timu inavyofanya kazi. Wanaweza wakaja na mpango wa kuhakikisha tu Young Africans hafanyi build up yao walioizoea, labda Diarra, Baka, Job, Aucho ambaye anakuja kutengeneza ile diamond yao, kwa maana Diarra hapa, Job na Baka na Aucho. Wakasema tu timu yao kabla ya kumfikia Pacome hapa kwenye build up yao kuanzia nyuma pasipate tu uhuru, sio? Watasema kwenye eneo la kiungo huyu Aucho labda ndo amekuwa anapiga pasi salama kuwafikia hawa viungo waanze safari zao, huyu tumsababishe asicheze. Ndo system ya timu zinavyofanya kazi. Kwa hiyo zile supply za kwenda kwa Pacome zinaweza zikavurugwa kwa kuvuruga system ya watu ambao wako kwenye nafasi sahihi kumfanya Pacome naye afanye vizuri. Lakini Pacome ni top player, ni player ambao hata wakati mwingine system inapofeli unaona mara nyingi yeye anakwenda ku break the rules, yani anavuruga utaratibu. Yani wachezaji ambao wanavuruga utaratibu ni wale ambao wanaamua kanuni tofauti. Yani timu ilipangwa icheze kuanzia hapa, lakini imezuiwa na mpinzani, yeye ndio utaona ana drive mita 30, ana dribble labda kwenye mita 40, anafanya labda movement ambazo yes utakuwa umemtrack acheze kama winga au namba 10. Sasa yeye kuna nyakati anaua kule ili amtoe kiungo mmoja wa ulinzi wa kule aje naye huku chini, anamtamanisha njoo tucheze huku chini. Akitoka tayari pale peupe. Ndio maana unaona hata Azizi wakati anafunga anatengeneza bao kwa Gwede lile la 4, ni result ya Pacome alikuwa chini. Alikuja huku chini. Akawa ametrack viungo wawili wa Belouizdad, Abdrahmani Meziane Bentahar na Abdelrauf Bengi, wakawa wameshuka, pakawa pana uwazi. Ndio maana inapigwa pasi moja ya Gwede kwa Azizi, Gwede anafungua, Azizi anaweka eneo lile tena, anaenda kuscore. Kwa maana palikuwa wazi, tayari unamuattract. Kwa hiyo Pacome kuna wakati ana uwezo wa kufanya hicho kitu, kutoka kuja huku chini kwa Lomalisa ama kwa Yao Kouassi, kuonyesha kwamba Sawa, nimefeli hapo juu, nakuja kuanzia chini. Kitendo tu cha kiungo mmoja kutoka kule kumfuata, anatengeneza ombwe. Sasa hiyo wakati mwingine inaenda with respect to akili ya players wenzake. Je, wanaliona hilo gap ambalo limeliacha? Nafikiri hicho ndicho mara nyingi Ahly watajaribu ku work out nayo. Usitamanisho kumfuata mchezaji wao ambao anakuwa ni threat, lakini anapokuwa na mali tunaziba kwenye maeneo gani ili asipate ile support ya moja kwa moja ya kutengeneza circuit play ya kutoka eneo moja mpaka eneo lingine kwa movement either ya pass ama dribbling. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nafikiri benchi la Ahly linafahamu namna ambavyo watadili na Pacome, unless wawe na mpango tofauti ambao kama watapanga kupishana sana, kupossess kupita kiasi, kushambulia kupita kiasi, panaweza pakawa na gaps ambayo bado ukamuona Pacome akiwa na ubora. Na hata last time watakumbuka yeye ndo aliwafunga bao la kusawazisha Young Africans dhidi ya Ahly. Yeye ndo alifunga bao. Kwa hiyo still wana kumbukumbu naye. Kitu alichowafanyia Belouizdad nafikiri wana kumbukumbu naye. Kitu alichokifanya kwa Medeama game zote mbili wana kumbukumbu naye. Kwa hiyo plani yao kubwa itakuwa ni kuidhibiti zaidi system ambayo inamfanya Pacome afanye kazi katika utimamu wake.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.